Mtazamaji, seneta wa kaunti ya Pokot ya Magharibi John Lonyangapuo mapema hii leo amehojiwa na maafisa wa idara ya upelelezi wa jinai kuhusu kuhusika kwake kwenye mauaji yaliyoripotiwa wiki jana katika eneo la Nadome, Pokot Magharibi. Baada ya mahojiano hayo, Seneta Lonyangapuo aliweza kuzungumza na wanahabari ambapo alikanusha madai hayo. Saida Swaleh anaarifu zaidi.
Ilikuwa ni densi ya furaha ya baadhi ya wafuasi wa Seneta John Lonyangapuo waliofika pamoja naye katika makao makuu ya idara ya upelelezi wa jinai jijini Nairobi, baada ya seneta huyo kupata mwito wa kuandikisha taarifa na idara hiyo kuhusu madai ya kuhusika kwake kwa mauaji ya hivi majuzi katika eneo la Nadome, lakini kupata lawama hiyo imemwondokea.
And when we met the officers concerned, they told me that they said statements that I was supposed to give, they had been asked that they have been withdrawn with immediate effect.
Lonyangapuo anasema kuwa haelewi ni vipi alihusishwa na uchochezi wa vita vya kijamii vilivyoibuka katika eneo hilo. Eneo analotoka ni kadri kilomita 500 kutoka Nadome.
I have never, in capital letters, been involved directly or indirectly in any robbery with violence and stroke or stock theft.
So why are they asking him to come and throw some light to an incident that happened 400 kilometers away?
Something.
Awezaje kujua?
Hata hivyo, makachero walichukua fursa hiyo ya kufika kwake katika kituo hicho kumpa seneta huyo nafasi ya kushiriki katika kukomesha mashambulizi ya kila leo katika eneo hilo.
Wazee wa mtaa, why have we ignored their importance today? Yet the late Mzee Jomo Kenyatta and the retired Mzee Moi used them effectively. We can reactivate those wazees and they work together with the government.
Itakuwa vigumu kutaja maeneo hayo na kutotaja umuhimu wa mifugo, Seneta Lonyangapuo akisema kuwa iwapo serikali haitatafuta suluhu ya kudumu, basi tutazidi kuwa mashakani. Saida Swaleh, KTN Leo.